Wetu ni mbinguni, makao ya Bwana, kwa furaha ya umilele. Malaika wanaimba kwa heshima yake Mungu, wakimtukuza Mungu. Malaika wanaimba kwa heshima yake Mungu, wakimtukuza Mungu. Bwana Yesu.
Juu ya nini alisema vile? Ni maneno alisema wawachukia, lakini mseme ukweli utoke. Kwa maana anasema nitakuja kuwachukua ninyi na wale wote watakaoniamini mimi. Ni kusema kutakuwa mgawanyiko. Wale wote watakaomwamini Yesu, ni kusema kwa wale aliyetuma mitume. Wapendwa, hapo kuna tatizo. Fungua akili, fungua macho na uone mbali. Lakini tunajua ya kwamba atakuja kuwachukua kwa ajili ya ufufuko wa kwanza. Sikusema ya kwamba huyu Mungu anakuwa na ubaguzi, hapana. Ufufuko wa kwanza, kwa maana ufufuko wa kwanza hakutakuwa masharti ya hukumu. Neema itakuchukua wewe na mimi na kukubeba. Lakini ufufuko wa pili kunakuwa tatizo, kwa maana pale ndo wengi imani yao inawabeba. Kwa anasema tunangoja parapanda. Ufufuko wa kwanza kuna parapanda. Maandiko yanasema kufumba na kufumbua na wanakwenda, lakini parapanda watu wote watasikia na kungoja hukumu. Hatungoji hukumu kwa sasa hivi, kwa maana tuko na ngoja kuja kwa Kristo. Na huyu Kristo alienda kuacha mitume wake. Upendo ni muda, kwa maana leo dada ameenda na mtumishi wa Mungu anasema anashuhudia imani yake. Huyu dada leo atatumwa kwa wale walitumwa na mitume kwenda kumtayarisha kwa safari yake kwenda. Jiulize wewe na mimi, wakati tutaenda tutapata neema hii. Hii inabakia mtihani kwako na kwangu kwenda kujitengeneza juu ya safari ya kwenda mbinguni. Amen.
Tukiangalia, jaribu kuangalia mwili wa marehemu na wewe ukae chini, kutoka nje, utakaa chini, kutoka nje tafadhali. Tafadhali kabisa.
Shughuli tunazozifanya wamama wa Bondo tulikuwa tumejumuika kwa pamoja na tunaendelea kuwa pamoja, na hilo kundi letu likiitwa kundi la maendeleo, ndilo kundi ambalo tulikuwa tukishiriki na dada yetu au mama yetu Siwatu. Kama nimesema maneno haya ni kwa ajili ya huu mfano uigwe na watu wengine. Lazima tuige kitu kizuri ambacho kitatusaidia. Kuungana kwa Wabembe na watu wasio Wabembe, kwa upande wetu tuliona ni kitu kizuri, shughuli zinaenda vizuri. Marehemu alijulikana kwa jina la Siwatu Nyongobela, na kwa sababu tuna tamaduni za kuitwa kwa majina ya watoto, tulizoea kumuita Mama George au mke wa Mzee Makulu. Mama huyu tutamkumbuka daima kwa tabia zake alizodhihirisha kwetu. Kwanza, tabasamu nzuri isiyo na mwisho, tena mcheshi. Alipenda sana kucheka na watu. Ongea yake ilikuwa ya kicheko kwa mazuri, kwa mazumuni ya watu waishi katika furaha na amani. Pili, muwazi na mkweli. Marehemu alijitahidi kwa upande huu. Akichukizwa alikuwa mwepesi sana kuongea yanayomchukiza bila kuyaficha, na baadaye tena akijirudia akisema, naomba mnisamehe kwa kile ambacho niliongea. Hicho ni kitu kizuri sana ambacho tulikizoea na ambacho tulijifunza kwake, na ilikuwa sababu watu waishi kwa upendo na umoja. Tukienda kwa njia ya kazi tuliyofanya na marehemu. Marehemu alianzisha kundi ya wamama hapa Dimoi mwaka wa 2015 mpaka mwaka wa 2017. Yeye alikuwa kiongozi wa kwanza wa kundi la wakina mama hapa Dimoi. Wamama walikuwepo, Wabondo walikuwepo, lakini hapakuwa kundi ya wakina mama. Lakini Mama Siwatu alikuwa mtu wa kwanza kuanzisha hili kundi na akawa kama vile kiongozi au mwenyekiti wa hili kundi. Huyu mama kwa sifa ingine, kwa kuongeza juu ya ucheshi, alikuwa mpatanishi. Mpatanishi kivipi? Kipindi kile palikuwa na vurugu kidogo ya wamama wa kutoka nchi ya Mosambiki na wale ambao walitoka Tanzania kwa kambi ya Nyarugusu. Walikuwa kidogo hakuna maelewano, pengine wamoja kuona sisi ndio bora zaidi au hivi. Lakini huyu mama alijitahidi kuwaweka wamama wote kwa pamoja na kuwaunganisha na kuanzisha hili kundi, na ikawa kundi moja, na ndio kundi ambayo ipo mpaka sasa hivi. Miwechi. Na baada ya kunyamazisha hiyo vurugu, tukoa pamoja na mabinti kati ya wale waliotoka Nyarugusu na huko Msumbiji, kama kawaida ya binadamu, mpaka sasa tunaendelea kwa pamoja. Wamama kujihisi kuwa juu ya wengine, lakini kwa busara yake hali hiyo ilitokomezwa bila madhara yoyote. Pili, huyu mama alikuwa mwanzilishi wa mfuko hapa kwetu Dimoi. Nikisema mfuko tunasema hazina. Wamama walikuwa hawana mfuko, lakini aliweza kufanya kikao fulani mwaka wa 2017 kuwaunganisha wamama wote na kuwaambia tufanye harambee ili kundi yetu iwe na mfuko. Wamama waliweza kuchangia kwa kasi sana hiyo siku, na ndio ilikuwa mwanzo ya wamama wa Wabondo hapa na wamama wengine kuwa na mfuko ambao unaendelea mpaka sasa, na huo mfuko unafanya mambo mengi tena makubwa. Na nne, wengi wakiacha wazifa wanaacha, wanachoka, lakini huyu mama hakuacha, aliendelea kuwa mshauri katika kamati zingine ambazo zilikuja baada yake. Na kila siku alifanya kazi za kundi au za shughuli za kundi zile ambazo zinahitajika bila kuchelewa, bila kukosa kuweka michango. Nafikiri kushiriki kwetu kwa mwisho na huyu mama ilikuwa Jumapili ya tarehe 13. Hapa Dimoi tulikuwa nasombea binti wa mzee Kakozi anayeitwa Veronique. Tulikuwa naye wote waliokuwepo pale, akina mama walimuona. Tuliongea naye na hata Akajisikizia akasema, najisikia homa, baridi ni kali, naenda nipumzike. Mchango akaacha dala ya 50, akasema huu ni mchango wangu, muda wa zawadi umechelewa, hizi mtaziwakilisha. Akawa ameondoka. Na hata ilifika Jumatatu kwa shughuli hizo hizo, alipiga simu akasema, nina dala 20 za mchango mwingine uliopita wa tangu mwezi wa 7, nilikuwa sijaziweka, naomba mje kuzichukua. Na hizo hela zikachukuliwa. Haya yote tunayaongea kwa umati ambao ulioko hapa kuona umuhimu wa mama na juhudi ambazo alikuwa nazo katika kundi ya wamama wa maendeleo, bila kuchelewa kushiriki katika kila kitu ambacho kiliandaliwa na kundi. Nafikiri kupitia hayo yote ambao aliyafanya, kundi la wakina mama tunamlilia sana huyu mama na tutamkumbuka daima. Ameumiza mioyo yetu, lakini Bwana alitoa na tena ametwaa. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele ukuangazie mama Siwatu. Pumzika kwa amani.